Kwa sababu bado ni mechi za utangulizi, bado hawajacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima uangalie ni kitu gani ambacho unaweza wakaproduce kwa baada ya mechi nyingi, lakini pia ni kulingana na mbinu za walimu tofauti tofauti. Unatazama kila mchezaji pale ana jukumu lake ambalo anapaswa kulifanya. Baleke jukumu lake lilikuwa ni kupata bao, ameshapata bao lake moja, kwa hiyo kuna kitu ambacho ameweza kukionyesha. Kwa hiyo bado anahitaji muda, lakini pia Sawadogo kazi yake ameweza kuionyesha namna ambavyo anaweza kuilazimisha timu iweze kushambulia. Unatazama anaisaidia timu kwenye mashambulizi na yeye pia anapata nafasi za kufunga, kwa sababu mchezo wote unaohitaji ni mabao. Kwa hiyo anaongeza ile chachu ya ushambuliaji, lakini pia anajikumbuka na kurudi kukaba, ingawa kuna muda kidogo kidogo kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji alisababisha half spaces ambazo zilikuwa wanazipata Dodoma Jiji, wanakuwa kwenye nafasi, lakini ule umakini ndio uliwashinda. Nikimzungumzia Musonda, nadhani Musonda ni ile formation, namna ambavyo mbinu ya mwalimu bado haijawa supportive kwa upande wake. Young Africans mara nyingi wamekuwa wacheze na 4-4-2. Kwa hiyo ni mbinu mpya ambayo mwalimu inabidi ainstall au lazimishwe aweze kufanya hivyo, ni kitu ambacho kimeshindikana. Cross zinakuwa chache ambazo zinakuwa supportive kwa upande wake. Labda akiendelea kufanya hivyo katika kiwanja cha mazoezi wanaweza wakawa bora.
Mzee wa Mikito Nunu.